Na ndugu jamaa aliondoka, ni mwanakamati ambaye nimezungumza naye, lakini pia yuko mama mwingine taratibu anasogea hapa kuweza kupiga naye story na kuyazungumza mengi. Habari yako?
Nzuri.
Uko vizuri?
Niambie. Shikamoo.
Mbona hujavaa sare kama wenzako?
Bahati mbaya mafundi wana mambo mengi, hicho tu ndo naweza kusema.
Kwa fundi leo hajakufanyia kile ulichopenda, lakini umependeza, umetoka tofauti
Hajanifanyia kile nilicho. Asante na hapana, nimevaa kawaida ninavyopenda basi.
eti, lakini uko na tuna enjoy pamoja. Labda Nandy ni binti yako, ameshaingia, anaikaribia kuingia katika ndoa. Mama, unayajua mengi kwa sababu wewe ndo umeanza kuiona dunia. Mengi nadhani umeshamwambia, lakini pengine kuna yale tu ya kuchombezea chombezea juu juu. Kipi ambacho unamwambia Nandy?
Pamoja na kwamba mimi nimeona mengi, lakini ndoa ya Nandy na mume wake mtarajiwa itakuwa tofauti sana sana sana. Kwa hiyo ambacho ningependa kumwambia, aangalie nini kitafanya kazi ndani ya ndoa yao, awe mwangalifu akishirikiana na mume wake. Unajua, mara nyingi tunapoongea na watoto wa kike huwa tunawajenga wao, halafu tunasahau kujenga waume. Kumbe ndoa ni lazima mume afanye pati yake na mke afanye pati yake. Kwa hiyo namwambia yeye akishirikiana na mume wake kwa pamoja watajenga ndoa safi sana. Lakini kama mmoja atasimama asubiri mwingine afanye, kila siku kutakuwa na malalamiko. Kwa hiyo aende akaangalie nini kinafanya kazi ndani ya ubinadamu wao. Wasivalishane kwanza kofia ya mke na mume, wajuane kama binadamu kwanza, alafu ndio waende wakavalishane kofia ya mume na mke. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukisema mume au mke inakuja na majukumu tayari, sawa. Lakini unapomjua mtu kama binadamu una ile nafasi ya kujua magumu yake, mazuri yake, matamu yake, machungu yake. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaamua jinsi ya kwenda nayo. Kwa hiyo nawatakia kila laheri. Ukweli ni kwamba ndoa tamu, na ndio sababu tuko hapa, kwa sababu tunasherehekea binti yetu. Waende wakasimame kwenye nafasi yao, kila kitu shwari.
Sawa mama, mimi nikushukuru kwa muda wako na tuendelee kumsubiria Nandy tuweze kufurahi na kuenjoy kwa pamoja.
Asante sana.